Moja kati ya performance kali ambayo imewavutia watu wengi sana kwa usiku wa Moro Town, na ukizingatia kumekuwa na maneno mengi sana hapa katikati kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Na unajua pia kwamba wakati tunaelekea Moro Town Morogoro kwa ajili ya Wasafi Beti, kulikuwa na story juu ya Zuchu akidai kwamba yeye ni single girl, yani baada ya kutujuza kwamba I'm a single again. So hiyo hapo ilikuwa ni story nyingine kubwa, na tukaanza kuona minuniano fulani hivi kwenye gari akiwepo ye pamoja na Chibu. Watu wakawa wanajiuliza pia kwamba sasa kama wameanza kununiana mapema hapa na Zuchu kashatujuza kwamba yeye yuko single. And by that time kulikuwa na story pia kwamba Diamond Platnumz ikampigia tukio Zuhura mtoto wa Bi Khadija. Mtoto mpaka imebidi mwenyewe aweze kuzungumza kwamba jamani, mimi niko single time hii kwa kweli, yani sitoweza, unajua zile. Na wakurungwa tayari walianza kuandika maoni pale chini kwamba tulikupanga Zuchu kwamba huwezi kutoboa huyu mwamba. Walikuwepo kina Hamisa hiyo time, walikuwepo kina Zarina Hassani warembo kuliko wewe, asa unaweza vipi kutoboa bwana? Bwana hatari hapa na nusu, penzi bado riko na liko tena. And kama uko na furaha pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Nikujuze tu kwamba nitakufahamisha step by step ya kile ambacho kimefanyika Morogoro kiundani zaidi. Inawezekana unafahamu lakini sio deeply. Sasa mimi nataka nikufafanulie kile ambacho kimeweza kufanyika kwa wale ambao tulikuwa karibu. Sasa sio unafahamu? Sasa unaweza kuniandikia ujumbe kwa hapo chini. Kodi ni Moko, andika comment yako nzuri yenye kuvutia ulioipamba na maua kuja kwangu sasa hivi. Tupunguze zile kona wanangu bwana, mpaka mnichapa kidogo vile vitu. Tuachane na hizo mambo bwana. Tuma vitu fulani hivi. Unajua leo ni fresh Sunday, siku ambayo tunatakiwa kumwagilia moyo. Najua pia wanangu jioni jioni hivi hapa ni mwendo wa vyupa kugongana glasi fulani hivi au vipi. So fresh pia wakati mimi najipanga pia kumwagilia moyo, ile ni furaha kuseto na marafiki. Bwana, inabidi pia tujuzane juzane wakati wenzetu wanaendelea kufurahia ili hapa penzi. Kuna mwanangu mmoja pia alinitumia message fulani hivi chini pale. Anasema nimeona watu bwana ambea sana. Anasema unajua hoteli ambayo amelala Diamond Platnumz pale, kuna time Zuchu kama alionekana hivi akielekea Rumoko na mtu mzima Simba Diamond Platnumz. Bwana we, niwajuzeni tu kwamba anytime kama mnavyomfahamu mzee wa kurenga, mzee wa mashuti marefu, sisi tunaweza tukapokea mtoto wetu muda wowote. Sema Chibu, tatizo ni moko tu blaza. Sasa ukisababisha tu kitu cha ujauzito unachikichia, hapo ndo unapotuharibia. Yaani stimu huwa zinakatika sehemu ndogo sana. Sasa kutia ujauzito alafu hatukuoni. Sasa itakuwaje kama Zuchu utalenga shabaha alafu tusikuone bwana. Bwana Chibu noma sana bwana. Wakati stories zikiwa mingi juu ya usingo ambao Zuchu alitujuza pia kwamba yeye yuko single time hii, kwa maana hii hayupo tena kwenye mahusiano, na wengi tunafahamu kwamba husiano lake tunalolijua ni yeye pamoja na mtoto wa Bi Sandra Diamond Platnumz. Sasa hiyo single yake hiyo ndio ikatutia wengi. Unawezaje kuwa single Zuchu wakati si tunajua kwamba wewe na mkurungu wa Chibu D mpo pamoja kwenye mahusiano since day uno huko? Bwana. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza pia kwamba itakuwaje kwenye performance pale. Nakumbuka jana kwenye ile show ya VVIP pale ambayo iliweza kufanyika before ya show hii hapa ya wauni wanaitaga fungulia popi kufanyika. Tuliona Zuchu na Diamond wakiwa hawako happy kama vile ambavyo tumewazoea, lakini kubwa zaidi watu walikuwa wanasubiri kwenye show ya hapo stadium ambayo ilifanyika kuona kama vitu vitaweza kuhappen. Bahati mbaya Chibu ameweza kuwazima wambea wote midomo. Bwana. Kwa ile performance kali ambayo imefanyika kati yake yeye pamoja na Zuchu. Kwanza kwa ile mikumbato, kumbatiano fulani hivi za kwenda. Bwana, sema Chibu kama una jealous. Hapa ndo dada yetu Zarina Hassani kule SA huwa anakiwasha kinoma noma. Utampenda. Noma noma. Yaani hapo unaambiwa utampenda na utaenjoy ile kinoma noma. Bwana Zari hapo anakiwasha. So tutegemee pia kukiona chochote kutokea SA kati ya Zari pamoja na mwamba anaitwa Shakibu, mpenzi wake ambaye wanafanyaga vitu vingi. Juzi sile kuchana kile ambacho alikifanya kwenye mitaa ya South Africa pale kwenye kukumbatiana kumbatiana mbele ya kadamnasi. Sasa subiri uone kile ambacho atakifanya Zarina Hassani. Yaani hapa hii mimi nakupanga na nakuahidi. Nipe dakika chache tu, nimekaa pale kama Zari atachili Mimi ni tembwa. Nimesema hivi kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kama story. Wadau wengi walikuwa wanasema Diamond akifanya kitu kikubwa Zari pia anafanya. Sasa jana Morogoro pale kwa ile kumbatiana kumbatiana na Zuchu, bana wametuprove hawa watu kwamba wana mahusiano. Yaani mimi siwaficheni wanangu. Na mimi pia nilikuwa na wengi, lakini saa hii nishaamini Chibu pamoja na Zuhura mtoto wa Bi Hadija tayari wana mahusiano. Sio muda wa kutoa macho huu hapa. Sema fresh tukamwagilie kimoyo. Fresh Sunday hii hapa, weekend ya kwenda, kesho ni Monday, siku ya kazi na vitu vingine pia vitaweza kwenda sawa. Sema Irene yeye alisema Jumatatu ni siku ya kurabata, sio siku ya kazi, ni weekend. Kuzaliwa mwanamke bwana, kuna raha yake na hasara yake. Sasa hapa basi bwana, ngoja mimi niishie hapa wanangu. Nimeishiwa nguvu. See you next time.